Nakufa! Majirani! Majirani nakufa! Majirani! Majirani! Kuna mtu anataka kuniua!
Mmesikia sauti kama nilivyosikia mimi?
Yaani mimi mwenyewe nimesikia makelele tu hapa.
Hii si damu hii.
Mimi ndo nimesikia sauti toka huko. Sijajua shida ni nini.
Poa jamani, tuacheni masiara, ujue hizi damu. Ni damu hizi.
Zakiem, hili swala ni kubwa. Ninachokuambia, bora tupige simu polisi.
Mdudu kama inawezekana lifanyike.
Sikia Mdudu, mimi nipo sana naye. Piga simu polisi.
Jamani, wakija mapolisi hapa na tukio la mauaji, tutajumlishia wote tumeua. Mimi sipo.
Wewe kama unaenda nenda bwana. Afu wanawake bwana.
Halo. Ndio mkuu, hapa ni Tuangoma kwa Sako. Nyumba namba 13. Sasa kuna mauaji mwisho. Sawa. Simu ishapotolewa na wametuelewa. Wanafika muda wowote kuanzia sasa. Sijui mnanielewa jamani. Kwa hiyo hapa sidhani mimi sikai hapa. Wakija wenyewe watakuta kwa hapo.
Ngoja nilijua.
Marahaba. Sala.
Abe.
Vipi kulikoni? Kwani washazika huko?
Kwani nyinyi taarifa hamuna?
Taarifa gani?
Msiba umesafirishwa. Na hata hivyo maiti ishaondoka.
Aya.
Jamani, mpaka nimekosa kumzika ule dada. Yaani kama namuona mwenye alikuwa anapitaga humu.
Alafu na mimi alikuwa shoga yangu yule jamani.
Wewe nao ulikuwa kundi lako moja eh.
Ila nyie acheni masiala. Aka mwenzenu yule dada alizidi, tena kazidi hasa.
We mwanamke gani aliziki? Yule si ana mumewe yule. Kilichomfanya hangaike kitu gani? Aka mwenzangu alizidi.
Jamani, nyinyi mtasema yote hayo yote yamepita, mtu kashaenda. Mimi mwenyewe hapa ninakaa ndani na mume wangu, lakini natoka vile vile, hiyo ajali kazini.
Nilijua tu. Yaani hao kundi lao moja.
Wewe unaondoke zangu.
Jieleze, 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 jieleze. Nawasikiliza jamaa. Jieleze, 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 jieleze. Nawasikiliza jamaa. Nawasikiliza, karibuni.
Asante.
Asante mganga Mwakatobe. Mimi hapa na mwenzangu huyu, si tupo kwenye mambo ya uchumba, kupendana.
We.
Sasa baba yake huyu kidogo imekuwa changamoto, kwao tumeona bora tuje wote kwa ajili ya ushahidi. Yaani anatukazia kama hataki sisi tuwe pamoja, kwao tulikuwa tunaomba hapo utufanyie jambo kidogo.
Nyie mko kwenye uchumba, mko kwenye mawasiliano, eti mawasiliano, kwenye mahusiano. Hilo ni tatizo dogo, ila pingamizi naliona. Hili pingamizi lipo kwa baba mkwe wako ambaye ni baba yake huyu. Baba yake katoa gharama nyingi sana kumsomesha, ndio maana ana uchungu, ndio maana huyu mzee ana pingamizi. Anawaza mzee wake huyu alivyoota tu chuchu saa 6 mtaani amekata kamba ashikiki. Mara arudi asubuhi, mara aende kwenye vigodoro, mara anakunywa bia, anakunywa pombe, na akilewa huyu pombe zake zinaelekea chini chini ya ardhi. Wewe umemuweza, mmependana, nyota zenu zimeendana, kaamua kutulia kwako, ila pingamizi ni baba yake.
Ndio maana sasa tumekuja hapa ili utusaidie, yani apoe, atulie, ikibidi yani awe kama ana care, yani kama mwanamke tu yani.
Baba yake ana hasira, yaani angekuwa na hela angenunua bastola ili kumlinda tu binti yake, na akikuona naye anakupiga bastola ya kichwa pa, una basti, ubongo unaruka wa, ubongo unafaidisha kunguru, mikunguru inakula tu. Akikubamba na binti yake anakupiga bastola, vikolodani vyako vinapasuka pa, vinabasti. Wewe usijali, ngoja tuongee na majini, tuongee na wakulu, tuwaite wakulu ngwa, wazee wangu wasuma, wakulu ai, wanakuja wakulu, wakulu ngwa ai.
Habari zenu?
Nzuri.
Salama eh?
Salama.
Baba handsome wewe, handsome boy, eh? Unataka kuoa ndugu wangu? Haya nyonyo, upo nyonyo? Upo ndugu wangu? Unataka kuolewa eh? Umeamua kutulia. Chechei. Mimi naitwa Jini Maimuna. Mimi mwenzako nadanga Sharifu yule bwanangu, Makata bwanangu, na mchuna vijiena. Wewe umeamua kutulia ndugu wangu? Tulia na ndoa yako, sawa eh? Sawa, lakini tatizo lipo kwa huyo baba yako, yupo kwa dadi yako. Umeelewa BBF wangu eh? BFF wangu. Udugu wangu, umeelewa eh? Hasa hilo tatizo dogo. Mimi Jini Maimuna nitaingia kwenye mwili wake yule eh? Na yeye atakuwa vidole juu, hatakuwa na damshi yule kwa raha zake. Usijali, upo nyonyo, upo titi. Haya, mimi nitaingia kwenye mwili wa baba yako eh? Alafu utaolewa. Atatulia yule kambwa koko. Sawa eh? Lakini la sio hivyo. Baba utapigwa shoka wewe, utapigwa ngumi. Na pale kwa taarifa yenu, yule baba yako anataka afuge mbwa. Mbwa mkali huwezi kuingia. Sawa eh? Haya, narudi ujinini. Naenda zangu kwa Aslay Miogo, naenda Coco Beach mie ujinini.
Ai,
Narudi ujinini mie nakaa baharini kwa Aslay Miogo Coco Beach.
Ai. Nadhani mizimu na majini mmesikia. Kila kitu kitakuwa sawa. Lakini inatakiwa mzingatie maokoto, mambo ya ankara, mambo ya sadaka kidogo, madolari.
Hiyo ni sawa, ila sasa mzee, sisi kwa leo kidogo tuko vibaya. Hapa nimekuja na kingila mbago tu, kifungua mkoba yani kidogo tu. Kwa hiyo siku nyingine tukija vizuri tutakugea.
Chefu, ubaili tu. Unataka ndoa alafu hela unatoa ndogo, utaweza kulea mwanamke? Ndo nyie mnapigiwa. Jitahidi kutoa hela, ubaili tu, chogokaa mwiko.
Hiyo kwa leo tu mzee, tutarudi tena tukiwa imara.
Nendeni, nitaifanya kazi yenu.
Mzee.
Mkifanikiwa mniletee hela zingine.
Dada unaniumiza.
Unaumia?
Ndiyo naumia.
Yaani afadhali kwa kuwa unaumia. Tena hata mimi nashukuru kwa hayo. Japokuwa umeumia hivi kuliko haya yaliyotokea mtaani.
Una nini tena? Mbona unanichanganya tena?
Hivi hujasikia kwamba kuna mauaji yametokea hapa mtaani?
Hivi kweli yule dada kafariki au?
Yaani bora usikie hivyo hivyo kuliko ungeenda. Nadhani ungezimia.
Kwani nimekufa kweli au ni masikio yangu tu sisikii? Au naona mauzauza? Mbona mnanitisha hivyo? Na muhusika kakamatwa?
Kakimbia.
Kakimbia?
Ungekuwa ungefanyaje? Si tumefika pale hakuna mtu.
Na polisi
wamejazana kama wote.
Yanatisha na Bwana Vido au kufananisha Bwana Vido. Bwana Vido, mimi nakupenda. Umesikia Bwana Vido? Mimi sitaki uharibikiwe Bwana Vido. Mimi nikuibie siri Bwana Vido wewe. Mke wako Bwana Vido anachapwa.
Alafu na kingine, kwa makini, msiwe na mahusiano mawili mawili, mara leo Bakari, kesho Asumani.
Amna bwana, sio kila mtu. Makosa mwingine mnawasingizia wengine, wenda hata mdada wa watu hajachanganya.
Hapo unavyoniona mwenzio, yaani nahisi jamba jamba, ila nataka niondoke.
Uende wapi?
Ha? Niende wapi? Wewe unafikiria kesi ndogo hii?
Na mimi.
Na wewe jisaidie, tafuta kwa kwenda.
Na huku naumwa dada, nitajisaidiaje sasa?
Yule mashula genge lake kahamisha nini? Na naona simuoni shoga yako. Wewe. Sasa unachowaza nini?
Nawaza tukio lililotokea leo mume wangu. Yaani hata kilemba chenyewe kiona kizito. Enyi wanaume ndo mnavokuaga. Kweli umtoe mtoto wa mwenzio roho kwa sababu ya mapenzi.
Sasa hapo unaniambia mimi, unaambia wanaume?
Nakwambia ni nyinyi wote, na wewe si mwanaume.
Kwanza mimi ninachokwambia, yule jamaa mimi naona kafanya vizuri. Na hata tabia zako hizo unazofanya hizo, ukiendelea mimi nitakuchinja vile vile kama ilivyokuchinja yule. Yaani nakuchinja kama kuku anavyochinjwa.
Yaani kweli kabisa unitoe mimi roho, ndugu zangu watakuacha salama.
Au ndugu zako mimi watanipatia wapi?
Yaani kwanza ule pale mtoto wa mtu. Leo uende ukamtoe roho.
Kwanza na huyo mtu tena mimi ninaomba Mungu akamatwe na atakamatwa muda wote. Hiyo wenyewe ajali kazini, tunajifanya mnapayuka wakati nyinyi wenyewe mpo.
Na maneno yenu ajali kazini endelea nayo. Mimi hapa sijui ajali kazini wala sijui ajali nini. Mimi nakwambiaje, unavyoniona hivi. Mimi mwanzo huko nilipotoka nilikuwa na buchani. Kwa hiyo najua kuchinja vizuri tu na nina roho mbaya. Yaani unavyomuona ng'ombe anachinjwa, mimi najua vizuri yani. Sasa nikwambie, endelea na hizo ajali zako kazini. Siku nikikushika mimi, wewe sikachinjwa vile, mimi nitakukatakata nikugawanyisha na nakutia kwenye kiroba nitakufukia mwenyewe. Afu ndugu zako kama atakupata.
Bwana, sikia nikwambie kitu. Nyinyi ndio mlivyo bwana. Na hapo gubu lako ushalianza sasa hivi, kwa mimi sitakupigiza kelele na wewe. Bwana mume wangu na wewe bwana. Basi tu ndio kaoge.
Nikaoge nini? Kaeke maji huko kwanza, sitaki hata nikuone, hapo ushanichefua sasa hivi. Mwanamke una kichaa nini wewe? Mimi nakwambiaje? Hii itakuja kwako. Leo uliona pale ile nitalifanya mimi. Ajali kazini eh? Shenzi kweli. Yaani wanawake eti nikuone huruma ajali kazini. Ajali kazini unachokifanya nini jamani? Tena usinichefue kabisa. Yaani wanawake siku hizo hapoje yani. Eti ajali kazini. Ndio neno gani? Shenzi kweli. Ajali kazini, ajali kazini.
Kwa video uko wapi?
Mimi sijui chochote brother. Mimi
Wasikiliza. Nataka uniambie video iko wapi?
Nakwambia brother, mimi sijui chochote tangu brother, nakwambia
Oa, acha masiara, nitakuchapa sasa hivi. Acha ujinga. Nataka uniambie video iko wapi? Wewe ni rafiki yake mkubwa wa video.
mimi nakwambia sijui chochote brother. Tangu alipofanya tukio ile jioni la mauaji, sijui chochote, ameondoka alipo mimi sipajui brother. Mimi sijui chochote.
Una uhakika?
Uhakika sijui chochote.
Nitakuamini vipi kwamba hujui chochote?
Brother, sikia. Tukio tangu limetokea, yule bwana kakimbia. Sifahamu chochote, sifahamu alipo, sifahamu chochote mimi. Kweli nasema ukweli jamani.
Sikia blaza. Unajua hamna kitu kizuri kama ukweli. Kama video uko kwako ni bora ongea tu ukweli. Imadi ukushima matatizo.
Hamna mtu anataka matatizo kaka. Mimi sijui chochote, yani tangu alivyoondoka mimi. Sifahamu alipo jamani. Labda yani hapa labda cha kuwasaidia labda niwape namba zangu.
Okay. Utakuwa umefanya jambo la maana. Nitajie namba zako chap.
07 88 63 27.
Sasa sikia, popote utakapomuona nahitaji nipe taarifa. Sawa?
Sawa. Unanuka mshikaji wangu, unanuka mtaa mzima. Nachokwambia maskari muda wote wananiingilia hapa masaa 24. Nachokwambia unapobaki hapa hatari kwangu na kwako. Wewe kimbia, ondoka hapa, tutawasiliana. Tutawasiliana mshikaji wangu.
Haiwezekani. Mimi sikubali babangu jinsi alivyo. Babangu anatembea vidole anaviweka hivi. Anachambana huko mtaani, mimi kila siku nazalilika.
Lakini Samira, hilo jambo si mimi na wewe ndo tulishauriana kwamba twende kule tukamgeuze awe na ya kike. Mtu akiwa na ya kike manake lazima awe na mambo ya kike.
Hivi ungekuwa ungekubali? Ungekubali?
Sasa tunafanyaje mimi na wewe?
Twende kwa mganga.
Twende kwa mganga tukafanyaje?
Mimi nataka babangu hadi kama zamani.
Sikiza nikwambie. Labda tukamuondoe sasa ule mwanamke. Lakini tumuue.
Nini? Hivi umechanganyikiwa? Unamwaje babangu?
Hey, yani mimi najaribu tu kuvutia picha. Yule mzee leo tunaenda pale tunamtengeneza ili arudi kwenye uhalisia wake. Kama sio mimi, wewe au wote wawili anatuua. Nakwambia mimi, I swear.
Hawezi. Twende kwa mganga. Twende tukamrudishe baba kama alivyokuwa.
Mbona makubwa haya? Tena saa ngapi? Lini?
Muda unaotaka.
Kwa hata sasa tunaenda.
Ndio. Twende.
Sawa, twende.
Ah, no. Tupite huku. Hii ndio shortcut.
Salamu alaikum baba.
Wako salama, habari za leo?
Salama.
Wazima?
Eh.
Umeo karudi?
Mume wangu hajarudi bado.
Eh. Hajarudi?
Eh.
Mbona nasikia sauti ya kiume humo ndani?
Hamna baba, tuko naangalia TV.
Haya, akirudi mumeo nakuachia maagizo. Naomba umpe taarifa na mhitaji ama nipe tuwasiliane kwa simu.
Basi akirudi tu nitamwambia baba palifika.
Haya, asante.
Karibu baba, kikombe cha chai.
Mimi nashukuru, asante.
Haya.
Mungu akipenda eh.
Inshallah.
Haya, kulikoni? Mbona mmekuja tena? Kuna nini?
Tatizo hamna mzee, ila lile jambo ambalo lilitufanya mara kwanza tukaja hapa, lile limeenda sawa kabisa kama ambavyo sisi tulikuwa tunataka.
We, niambie koma. Jambo limefanikishwa. Mimi ndo mganga Mwakatobe, natafuna mkaa na jamba giza totolo. Ninalofanya lazima liwe. Mmeona mmefanikiwa. Mizimu yangu mikali. Labda tu nikupe siri, mimi mwenzako majini nimerisishwa na bibi yangu kwenye makalio na chale hizi.
Ndio.
Kanipiga chale mbili kwenye makalio.
Sawa, ila sasa mzee wangu kuna changamoto kidogo.
Tatizo gani tena?
Yaani huyu mwenzangu
Hey.
Mganga, babangu hajawa tu na tabia za kike. Amekuwa mwanamke. Yaani akitembea hivi.
Hiyo ndo dawa. Chefu, we utaki awe hivyo. Nyinyi mlitaka iwe hivyo na mimi nimempoza. Pale bado kuvaa kijola tu, bado kwenda kwenye shughuli. Hilo tatizo dogo. Nyinyi mnatakaje sasa?
Mganga, mimi nataka tu babangu arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Yule tukimrudisha kwenye hali yake, mambo yenu yatakuwa magumu, hamtoana. Hata kaza yule msioane, hilo ni tatizo. Na hiyo ndo nia yake. We hutaki kuolewa, hutaki wale mpunga, hutaki wale mchele, udugu wangu. Ana roho mbaya yule baba, mwache vile vile atulie, awe anadamshi muda wote, kidole juu. Chefu macho kata za bajaji. Emtupishe na maongezi na huyu, sawa? Kisha tutakuita. Psst, oya, psst, oya, oya mwanangu, oya msela wangu, oi oi, e bwana da, e bwana oi, kalinye kalinye, we mwanangu, we udugu wangu, damu yangu, we mwanaume mwenzangu, ukifa mimi nakuzika.
Ndio. Sawa.
Mwanamke akuziki yule. Labda tu nikwambie, huyu mwanamke, wanawake wote mwalimu wao kipofu. Mmepanga lenu, anakugeuka, anataka wewe tumwachie yule baba yake, alafu we usioe. Huyu cha kufanya tumzunguke, na huyu baba yake tumpoteze. Yayu tumle pilau. Unaonaje?
Lakini mganga Mwakatobe, hilo jambo linawezekana?
Inawezekana, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Ili wewe uendelee kulima mpunga wako, wewe unakula mpunga wako taratibu. Huyu akirudi duniani, huyu baba yake hawatakusumbua, sio mtu mzuri.
Alafu mimi sasa katika hilo lazima nikupe chochote kitu.
Wewe unazingatia maokoto. Ili jambo nalifanya hata leo leo. Uko sawa kwenye maokoto.
Ila sasa pale ili isiwe lawama upande wangu kwa sababu yule binti atanistukia. Cha kufanya wewe kwanza mrudishe kawaida. Akikaa siku mbili tatu alafu ndo unampoteza.
Wewe niachie mimi. Sawa? Unaweza ukaenda. Mwambie kila kitu nimeshamaliza. Nenda mwana kwenda nenda. Nenda mwana kwenda nenda. Nenda mwana kwenda nenda.
Mbona umepoa hivyo?
Ndo muda wote.
Unauma? Nilikuwa naoga jamani.
Mbona bwana nyie bwana. Ah.
Sasa mbona upo hivyo?
Eh?
Uoni joto mvua shati?
Hamna bwana.
Mvua bwana shati. Mvua bwana. Hapa nyumbani kwako.
Ah. Umenikera ujue?
Sasa ni ukeni jamani. Eh?
Nguo.
Jamani. Sio hivyo bwana. Umekula?
Kila siku nimekula, kila siku na namba nywele zangu utanichana kweli?
Sasa nitakuchana. Sio hivyo.
Kutwa kukicha misilali nawaza nini nifanye, bado najikuta.
Ni wewe?
Ni kunguru. Haya, nifukuze.
Nani? Nini?
Nini? Ninginia ukichoka dondoka ufe.
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja?
Narabu. Vita ni vita mura. Narabuku. Si unajua kwamba ubaya haulipi kwa tabasamu? Wewe Vido, haujui kisasi ni haki na muosha uosha. Maua hunyauka. Story huisha. Mke wangu na kumbukumbu husaulika. Na hii inamaanisha kwamba dunia sote tunapita. Yaani ni kwamba dunia tunapita, kitakachobaki ni mchanga. We Vido, simu bila salio haupigi. Mke wangu, mchuzi chukuchuku haunogi. Nala buku. Na kwa taarifa yenu nyinyi wawili, yai siku zote litaendelea kuwa jeupe hata kama kuku haogi vipi. Narabuku. Na kama unavyofanya wewe, na wewe ndio hivyo hivyo utalipwa. Na leo nataka nikupe story ya Hasani na wewe ukasimulie. Ukanywe kote. Leo utajua hujui. Nala
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja? Aliso shwari, ona hivi vioja kwangu ndo vimejaa. Kutwa kukicha misilali nawaza nini nifanye, bado najikuta dhaifu hali, yani hata pengine.
Mume wangu, kwani unafanya hivyo sasa? Inafika hatua sasa utakuwa unakufuru. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hutakiwi kufanya hivyo, si vyema kabisa.
Haiwezekani. Lazima nina machungu ya kuumiza kwenye moyo. Yule mtoto nimemlea tangu mdogo, nimeachiwa na kaka yangu. Leo anakufa kizembezembe tu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana nimethubutu kuchukua hii damu ili mimi nijue ni jinsi gani ya kufanya, lakini lazima nihangaike nao hao watu.
Ndugu yangu inakuwaje mtaani?
Fresh, lakini bado yaani hapo bado mimi mwenyewe hata nina wasiwasi. Sijui unanielewa. Story bado wewe tu mtaani. Sasa sikia, mzigo huu hapa nimekuletea.
Ndugu yangu, shukrani sana ndugu yangu, maana naishi kwa mashaka sana. Ukiangalia njaa inaniuma sana zaidi ya sana ndugu yangu. Na ukiangalia ndugu yangu hizi soda mbili nilizokuagiza na majanga mengine zaidi. Sema muda hautoshi, maana hapa nyewe tuseme tuliokaa machale mengi ananicheza. Na majanga mengine nitakupigia simu ndugu, au kama ukipata nafasi na kuomba sana ndugu yangu, maana sina mtu mwingine ambaye namtegemea zaidi yako kwako kaka. Nakuomba sana ndugu yangu.
Poa, poa, poa. Poa, tulia basi.
Shukrani sana kaka.
Chakula hicho hapo, kale, siku nyingine tafuta muda, tutaongea vizuri mshikaji wangu.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Siamini kaka, siamini.
Sawa, lakini sikiliza, hivyo vyombo vya watu.
Ndio.
Kwa hiyo zingatia. Mimi nimekufanyia msaada tu, mwenyewe nimeomba kweli huko. Sijui unanielewa.
Nitazingatia kaka, nitazingatia.
Angalia, jilinde. Haya matatizo ndugu yangu. Hivyo basi.
Shukrani kaka, shukrani sana kaka. Poa poa poa.
Mume wangu,
No.
kulikoni? Mbona usiku hivi tena tunatoa na nje? Kuna nini?
Nimekutoa usiku kwa sababu nataka kutekeleza jambo langu. Sijaridhika tukio zima la mwanangu kufa kwake. Kwa hiyo nimekuita usiku huu ili niweze kutekeleza jambo langu kuhusu swala zima kufa kwa mwanangu.
Hivi unadhani uko sahihi kweli?
Ndiyo, litakuwa sahihi.
Kwani usiachie mamlaka za kiserikali zikafanya jambo lake?
Hapana, serikali watafanya kazi yao na mimi nitafanya kazi yangu. Hili ni jambo sahihi ambalo mimi nafikiria kulifanya, ndio maana nikakuita tushirikiane.
Mume wangu, kutokufanya haimaanishi kwamba sikupendi. Nafanya kwa kuwa umetaka.
Sawa. Shika ile chupa ya hii damu, alafu utanisikiliza ambacho nataka kukwambia.
Niache kwanza kidogo. Toka kwanza kidogo.
Nilikuwa na mpenzi mpenzi mpenzi, ila kumwacha siwezi siwezi, akanifanyia ushenzi ushenzi. Humu nilikuwa nimejipumzikia ndani, nikasikia malalamiko, kuna watu wameleta, kuna malalamiko gani?
Mpopo, kwa nini kila siku umekuwa unazua matatizo? Yale ni maisha ya watu wengine, achana nayo. Wewe unafuatilia huyu kafanya, hata liko la ukweli au liko la uongo, achana nalo, alipaswa kuliingilia.
Kwa sababu yule mie nampenda, kuna siri nimemwibia, nataka nimwambie. Hilo umenielewa?
Ni ukweli gani unaozungumza, unabomoa nyumba za watu? Mimi nataka niishi vizuri na majirani hapa. Hivi jirani anakuja kuniambia anataka kuvunja udugu kwa sababu yako wewe tu? Au kisa hizo pombe zako? Hizo pombe mbaya zitakupeleka pabaya, na hilo jina lako Mpopo watu watakupopoa, utainamishwa kwa staili hiyo, nakwambia. Akilillahi nakwambia, achana na mambo hayo. Hebu acha kufuatilia masuala hayo. Mimi nimemaliza, sitaki mengine.
Basi nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Inshallah, basi mimi naenda kupumzika kama kusema.
Ah, nenda kwa.
Mimi naenda kupumzika. Humu.
Alafu ole wako huo mlango uharibu, we kenge wewe, ukiwharibu huo mlango unaulipa huo. Msinene nimewakalia kimya. Yote umeyataka wewe. Tena umeyataka sasa. Huyu kashakuwa mtu mzima. Tutaendelea kukaa naye hapa mpaka lini? Atakuwa sasa hivi awe na maisha yake. Mimi nimechoka kiukweli. Sasa utachagua mambo haya, mambo mawili. Kuendelea kubaki na ndugu yako au mimi niondoke. Nimeshachoka. Anayoyafanya ndugu yako mazuri ni aibu. Usichokijua na kutia aibu mpaka wewe. Shehe mzima una swali lakini unakaa na mtu ndani Firauni hata eleweki.
Tuondoke bwana, mimi nimechoka mwenzio. Hivi kwani kila tunapokaa kupumzika, yani tako alikae chini. Eti yo tuondoke, tuondoke hapa soko zuri, sijui tuondoke. Na kwa sikuelewi mwenzio, mbona nichanganya?
Sikia mpenzi, sikia mpenzi. Mimi ujue muda wote naenda huku, tuenda huku. Mimi nina kitu ambacho ninacho. Nazina hapa na inanituliza nisimame huku, simame huku. Mimi kwa naomba tuitupe mpenzi wangu. Mimi kwa naomba tuitupe mpenzi wangu.
Hivi kwa sababu gani muda wote umeita mfukoni? Mimi najuaje kama una hazina mfukoni? Tutupe.
Sina lolote la kuongea zaidi ya kulitupa hivi.
Umeiona hii?
Ndio mganga.
Hii lizi inaitwa mwendo kasi. Wewe unataka uwanga?
Ndio mganga.
Hii ukitaka kupaa unapaa, Dakika 2 tu unasafiri. Ndio maana tunaita mwendo kasi. Unasafiri nayo yayu, unaenda Marekani yayu, unatokea Sumbawanga yayu, unatokea Ifakara. Haya, kama hata hii ya kusafiria. Wewe umetaka uwanga.
Ndio mganga.
Mimi nakupa uwanga, na kama unataka kuwa mwanga inabidi uwe unakula vyakula vya wanga. Unalamba, alamba, alamba, alamba tena, alamba, Unaweza ukaenda.
Haya mganga, sawa kabisa.
Na hiyo unaweza ukafika njia ya panda, ukayayuka nayo yayu, ukasafiri nayo mwendo kasi huo. Sawa? Nenda mwana kwenda. Na hiyo unaweza ukafika njia ya panda, ukayayuka nayo yayu. Wewe, hey, wewe vipi?
Mganga nisaidie mganga.
Nikusaidie nini? Utaniua na pressure, mwenzoni na pressure.
Mwana wangu kanikimbia mganga, polini kanikimbia wanaume wangu mganga, nisaidie.
Kajisaidie chooni kule. Uso mweupe, roho yako nyeusi fi. Ovyo. Kwanza kuna vivuli vinakufuatilia. Wewe hujaja mwenyewe. Unataka kuona kinachokufuatilia. Unataka kukiona hicho kivuli. Una moyo, una kaba. Ngoja nikuonyeshe. Solokondo kobo. Solokondo kobo. Unamjua huyo?
Mpenzi wangu mganga, nisaidie, mimi naogopa.
Chefu. Ngoja nikuonyeshe na wengine wanaomfuatilia. Solokondo kobo. Solokondo kobo. Unawajua hao?
Kwangu baba namjua. Saidie mganga. Mganga, nimeua mimi mganga, nisaidie.
Huyo anadai nafsi yake. Kipande cha baba, kipisi cha mtu. Huyo anadai nafsi yake. Ndio maana kaminya huyo kijana. Kaminya nywi. Hapo kijana macho amemtoka, kojo debe nya jaba. Pwa pwa pwa. Anaachia vifurushi tu. Mna roho mbaya, mmezulumu nafsi.
Mganga, sijadhamiria mwenzio, la inaniuma mimi, nafsi inanisuta mganga, nisaidie.
Kajisaidie chooni bwege wewe. Ukiacha hawa kuna wengine wanakufuatilia. Unataka kuwaona. Jefu. Haya, ondokeni na nyie. Futika futika fu. Solokondo kodo. Kwa nini unahukumu nafsi ya mtu? Angalia vivuli vinakufuatilia. Ngoja uone vivuli vinavyokufuatilia. Solokondo kodo.
Mume wangu mganga. Mganga, mume wangu mimi mganga.
Wewe una roho mbaya. Mganga mume wangu linaonekana domo tu kali imechorwa. Wewe umedhulumu nafsi, umemuua mumeo, unaua utamu wako. Nani atakupa miuno ya kuachika? Chefu.
Sijadhamiria mganga, nisaidie mwenzio.
Ovyo, nitakusaidia usijali. Ngoja tuwavute nafsi yao. Hawa ili watulie, lazima tuwaweke kwenye chupi. Eti chupi, tuwaweke kwenye chupa. Wakulu, wakulungwa. Hawa adhabu yao ni kuwaweka kwenye chupa. Ngoja tumweke na huyu. Namvuta nafsi yake. Namvuta nafsi yake. Muone macho alivyomtoka. Macho kama samaki wa kuchemsha. Namvuta nafsi yake. Kuisha habari yao. Kuisha habari yao. Hapa utakuwa salama. Lakini kuna tatizo moja. Kuna hazina ulipewa wewe na danga lako na mchepuko wako. Mlipewa mkaitupa porini. Inatakiwa uilete hiyo hazina ili uwe salama zaidi. Sawa? Haya, haraka kwenda kailete hazina. Changanya vikalio vyako nje isigande. Haraka kwenda. Solokondo kobo. Solokondo kobo.
Lingeni. Egesha vikalio vyako. Kaa. Umekuwa kama zombi za mwamwa. Limekuwa kama zombi. We zombi, haujui Simba na masimba mwakatobe. Koma sava, aya sava, koma sava. We zombi, hizi biti hazipigwagi. Wewe nini? Umeleta hazina? Hii hazina ndio kinga yako, itakusaidia. Solokondo kobo, solokondo kobo, solokondo kobo, solokondo kobo. Linazima. Hilo linalala. Umelala yo. Umelala, umezima nusu ya kufa, umezimia. Aya pi vido. Umelala yo. Naona mko kwenye mahaba, mnalavyuka. Mko kwenye mambo ya Valentine Day, mambo ya sita kwa sita, kwechi kwechi. Penzi zito kilo 150. Hadi raha jamani. Sasa kijana, tiba yenu nimeshaifanya. Ila kuna tatizo hili moja tu. Hilo tatizo hilo, ili tumalize mambo yenu yote, inatakiwa ukalete mchanga wa njia panda.
Leo hii?
Sasa hivi. Haraka haraka naifanya tiba yenu.
Basi nakuja sasa.
Kimbia haraka. Bora kaondoka. Binti. Jamani.
Una hivyo bwana.
Naona aibu.
Asa aibu ya nini?
Ote alikuwa anataka nikwambie nini?
Ulikuwa unataka baba na maharage.
Maharage ya nini? Mimi mwenzio mimi hapa mimi haki ya Mungu tena. Mimi sijawahi mwenzio.
Sijakuelewa hujai nini?
Sijawahi. Mimi hapa mimi sijawahi kuvuka barabara huko mjini Dar es Salaam.
Nitakupeleka siku ukavuke barabara siku.
Domo limejaa zege. Sijui nimwambie. Mimi mwenzako mimi hapa nina ugwadu, nina upwilu. Mimi hapa mimi nimekupenda. Nataka wewe uwe wangu. Nikupake dawa kwa bibi.
Kwa bibi?
Bwana kidogo tu.
Niache mzee vipi? Niache.
Twende nikakuweke.
Sikiza nikwambie. Akirudi tu nampa hizi taarifa kwamba unataka unitumie kimwili.
Kidogo tu twende ndani.
Babu niache.
Twende ndani.
Vipi?
Mpenzi wangu kuna nini?
Yeye anataka nitumie mzee mimi kimwili. Yaani
Kimwili?
Ulongo tu muongo, mimi nataka nimuogeshe dawa, nimpake mafuta kwa mgongo wa chupa. Dawa ya mvuto.
Wewe mzee ni muongo.
Nini sasa mzee wangu?
Jamani niwapishe. Niwapishe muwe na mazungumzo yenu. Naenda kukata gogo, nimebanwa na haja kubwa. Naenda kukata gogo. Na kikofia changu.
Mpenzi wangu, hii sio sehemu sahihi, naomba tuondoke. Naomba tuondoke.
Yaani ni bora, mimi nishachoka. Sasa yes kaka. Naomba tusaidie maji ya kunywa.
Kaka vipi? Mbona tuangalia tu? Tusaidie maji ya kunywa.
Mabwege nyie. Hapa ndo panaitwa Mmezunguka, mmerudi wenyewe. Sasa wewe ama zako ama zangu, lazima nile vitu vyangu leo. Afe kipa afe beki, choma ndani, choma ndani, nawe msindikize. Naenda kula vitu vyangu kirahisi, umo tu, umo tu, umo tu. Umeme ukikatika TANESCO kama ulijua kama nitaua. Naenda kula miuna uzazi, naenda kunengeneka tu. Jamani, mmehangaika kuomba ndugu zenu hela, mmewasumbua, wametuma miamala, wametuma miamala, mmepewa mihela kede kede, mmelipa hela zangu. Na nilikuwa nawafanyia yote yale ili nyie mnilipe. Kuna watu matapeli wanatibiwa na waganga afu wanakimbia walipi hela. Ndio maana nikawaambia nikupake dawa kwa bibi. Shida yangu ilikuwa hela tu. Mara nyingine mnazunguka mnarudi hapa hapa. Shida yangu maokoto. Lakini mshanilipa maokoto, mnaweza mkaenda. Kamata chupi, eti chupi, kamata chupa. Hiyo chupa hiyo kuna watu mukatupe baharini. Sawa, mnaweza mkaenda. Nendeni kwa elini, nendeni kwa